Walizungumza na wakala wa mchezaji, wakataka mchezaji, wakapeleka ofa yao, sisi tukapeleka ofa yetu. Inaarifiwa ofa yao ilikuwa kubwa kuliko yetu, lakini mchezaji yule anacheza klabu ambayo iko pale Kitwe. Tumemtoa timu gani? Larry Bwalya. Ya yeye kutoka Lusaka Dynamo. Sio Lusaka, ametoka nani Mugalu. Power Dynamo. Power Dynamo iko Kitwe. Wale Power Dynamo walikuja tuwe kualika kwenye Simba Day moja, si ndio? Na sisi tulivyokwenda kucheza na Nkana, hata uwanja wa mazoezi wa Simba walitupa wale Power Dynamo uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kwa kumetengeneza kama kabond fulani baina ya Simba na Power Dynamo. Na ile heshima kuwatoa Nkana kikosi kile wa Zambia ilikuwa na uwepo wa Chama, na ukisoma mitandao ya kijamii ya football ya Zambia inavyoiandika Simba, yani mchezaji alipiga hesabu ndogo tu, hii inacheza Champions League, hii ndio timu maarufu, wanaye Mzambia mwenzangu yuko pale, washamuofa, nasikia Chris Mugalu, timu kubwa, sijasikia migogoro ya mishahara. Huku nasoma Lwandamina bado anadai mishahara yake ya miezi 6. You see, unaelewa hiyo? Na tena kwa bahati nzuri, ngoja nikuchekesheni. Kuna rafiki yangu mmoja kiongozi mkubwa sana, sio kiongozi, ni akanipigia semaji, kuna post niliweka kwenye Instagram, akamwambia nakuomba ndugu yangu fute hiyo post. Hii kipindi cha usajili utatuharibia. Aliniambia utatuharibia. Kamuuliza kwa nini? Sasa wewe ukiandika hivyo mchezaji akisoma hiyo si atakuwa haji tena, ataona sisi kweli. Nikamwambia sasa ndio mapambano, hii vita bana, vita ichagui silaha. Ngoja ibaki hivyo hapo, nikaongezea na maneno. Maana nikaenda nikaiedit niongeze uzito ile. Kwa hiyo vitu kama hivyo. So Larry namuona wapi? Larry mimi ninapomuona na umri wake, mimi ukiniuliza, na ule ni Rally Bwalya. Iwekwe vizuri, tunatamka Larry lakini ni Rally Bwalya. Ninapomwangalia Bwalya, haki ya Mungu yule atakuja kuwapa Simba kitu kikubwa sana ambacho hawajawahi kukipata before. Nimetoa kiapo, labda aumie. Nilitoa kiapo kama hiki wakati anakuja Chama. Watanzania hawakunielewa, lakini nakwambia mimi ninavyouangalia mpira wa miguu tunatofautiana labda na watu wengine, lakini haki ya Mungu, narudia tena, Rally Bwalya kuna kitu atakuja kuwapa Simba hawajawahi kupewa huko mwanzo. Ile sio akili ya kawaida, sio uwezo wa kawaida wa kibinadamu. Yaani ule sio uwezo wa kibinadamu. Nyie mnamwangalia vingine. Na kupeni homework, kamwangalieni kesho kutwa kama kocha atamwanzisha. Kamwangalie tu touch yake ndo utanielewa nini namaanisha. Yule atakuja kuwa star mkubwa sana Simba. Mkubwa sana. Na ndio maana sisi hesabu ya kumchukua Bwalya nadhani imetufurahisha kuliko usajili wote msimu huu. Kwa sababu yule sio mchezaji wa kawaida. Nilikuwa naongea na coach wa zamani wa Simba. Nikamwambia bwana, huyu mchezaji anayekuja vipi Bwalya? Maana watu nishamwangalia angalia kwenye maligi ligi timu ya taifa. Akanambia yani huyo mchezaji alivyoniambia yeye nichanganye, akanitajia wachezaji kama wa 4 wa Tanzania niwajua midfielders, sio vizuri kuwataja. Yaani niwachanganye wote wale uwezo wao, niwatie niwapike kwenye biliani na binzari ya mfikio. Nilivyomuona siku ya kwanza alivyogusa tu ule mpira nikajua maneno ya fili ni. Kwa hiyo ni kweli tuliwabidua Yanga kwa sababu ya ukubwa wa klabu ya Simba, sio kwa sababu nyingine yote. Ofa yao ilikuwa kubwa zaidi kuliko, ni kama issue ya Alcantara huyu nani Thiago. Thiago Liverpool hela walioiofa Bayern Munich na hela ambayo aliofa yeye, amepewa ofa na Bayern Munich ya kubaki na mshahara ni tofauti, lakini kakubali kupunguza mshahara lakini acheze Liverpool.
Yaani umenielewa manangu? Larry Bwalya huyu nani Thiago kakubali kupunguza mshahara ili acheze, na kuna timu zimemtaka kwa hela nyingi kuliko walomtaka Liverpool, lakini kienda kucheza timu ya ndoto zake, timu kubwa, bingwa wa dunia, bingwa wa Uingereza. Bwalya inawezekana wenzetu wameweka ofa kubwa, lakini kataka ndoto zake kucheza Champions League, anakuja kucheza Simba. Simjui mchezaji ambaye Simba wamtake na Yanga, hata wewe Morris. Wewe si najua wewe gongowazi wa kutupa. Leo sisi tuanzishe gazeti na Yanga waanzishe gazeti. Utakuja Simba, yes. Kwa sababu unakuja kufanya kazi sehemu ambayo utauhakika baada ya mwisho wa mwezi mshahara unaingia. Tenda mahali kwenye gazeti lenu ule mkianzisha, hujui mwisho wa mwezi watoto kama watenda washroom.